Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu akupe neema ya kuzidi kujifunza na kufuatilia mafundisho kwenye chaneli hii. Na leo Mungu ametupa neema ya kujifunza mambo mazuri sana ambayo yataweza kutusaidia. Leo tuna topic. Topic ya leo inasema hivi kwamba ni siri gani na ni maajabu gani ambayo yako nyuma ya ndoto. What are mysteries of God behind every dream? Kila ndoto unayoiota kwenye maisha yako ina maana. Kila ambacho Mungu anakuonesha kwenye maono kina maana. Kila sauti unayoisikiliza ya Mungu ina maana. Lakini pia kila ishara ya mwili unayoiona inatokea ina maana. Kila ishara unazoziona za vitu mbalimbali, labda ndege, sisimizi, siafu, kwenye ulimwengu wa mwili na wa roho vina maana. Ila wengi kwa sababu hatujui ishara za Mungu, alama za Mungu na mawasiliano ya kimungu, wengi tunakosa thamani ile ambayo Mungu anataka kuwasiliana na sisi. Kwa hiyo basi leo nataka nikufundishe tuna mafumbo gani ya siri nyuma ya ndoto ya mwanadamu. Kusoma kile kitabu cha Ayubu 33 mstari ule wa 14 mpaka 16, maandiko anasema Mungu anazungumza mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono, katika usingizi unapomjia mtu kitandani, ndipo Mungu anafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Sasa ni mafundisho ni yetu, lakini anafunua masikio yetu pale tunapolala, pale kwenye ndoto au maono. Sasa swali la kujiuliza, kwa nini ndoto? Lakini pia tunapoota Mungu anakuwa analenga nini? Lakini pia kwa nini kwenye Danieli sura ya 2 tunamwona Nebukadreza alivyosahau ndoto, alianza kusumbuka kuwaita wachawi, waganga ili waweze kumtafsiria ndoto. Kumbuka kuna ndoto za kinabii, kuna ndoto ambazo zinatokea kawaida za kuonesha maisha yako, lakini pia kuna ndoto nyingine zinazungumzia hali au hisia au kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yako. Sasa tunapoota ndoto, lazima kwanza tujue ni sauti ya Mungu inayotupa taarifa juu ya maisha yetu, juu ya mawazo yetu, juu ya hali tunazopitia au vitu ambavyo tunaanza au maonyo au hali ya kutaka kuelewa baadhi ya mambo ya kifalme. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, wao wameokoka na wao hawajaokoka. Nebukadreza, Farao walioneshwa ndoto lakini hawakuwa walokole na walikuwa hawamtegemei Mungu wa mbinguni. Lakini baada ya kupewa ndoto, wengi waliweza kuona mkono wa Bwana na kumwamini Mungu wa mbinguni kwamba anaweza, na yeye ndo anaweza kutambua mambo mengi sana ambayo ni asili. Kwa hiyo tunapotafsiri ndoto hatutumii akili zetu, fahamu zetu, bali huwa kuna ufahamu, roho ya ufahamu wa maono na ndoto, lakini pia kuna Roho Mtakatifu na malaika, ina maana ndo wanaosaidia kutafsiri ile ndoto. Sasa wengi kwenye ndoto huwa wanasahau ndoto zao, wanajikuta unaota ndoto labda zilikuwa ni nyingi, nzuri au mbaya au zina ujumbe fulani, lakini unaamka unasahau. Kwa hiyo hapo ndipo utagundua kwamba kipindi una download taarifa kutoka kwenye roho yako kwenda kwenye nafsi yako, asilimia kubwa pale kwenye nafsi, ili uje kuleta taarifa kwenye mwili, shetani anaweza kuzuia. Lakini shetani hawezi akazuia ndoto isiingie kwenye roho yako, ila anaweza kuiba ndoto yako kwenye nafsi yako ili usijue Mungu alikuwa analenga nini. Ndio maana ili tuweze kuwa tunakumbuka ndoto, tupende tukija kulala tusile tukala tukapitiliza tukalala tumevimbiwa. Lakini pia tunapolala tujitahidi kulala tumeomba na tumsihi Roho Mtakatifu, tumsihi malaika wa ndoto ili waweze kusaidia kulinda malango ya ndoto, kwa sababu malango ya ndoto ni malango zaidi ya malango mengine yote, kwa sababu ni malango ambayo yanapokea taarifa za Mungu juu ya utabiri wa maisha yako. Sasa wengi tumekuwa tukipuuza ndoto, tukipuuza maono, lakini si kitu cha kupuuza na ni kitu ambacho lazima tuwe serious nacho. Lakini pia lazima tujitahidi kuwa tunafunga, tunaomba kwa sana Ili ulimwengu wetu wa ndoto upande au ulimwengu wetu wa roho. Kumbuka, kadri unavyoomba sana, unavyosoma neno sana, unavyotembea katika utakatifu na unapozidi kumsii Mungu, kumsii Roho Mtakatifu aweze kutangulia na kukulinda, ndipo unapata uhakika wa maisha yako kwa kutunza taarifa za kimungu na pia nafsi yako kukomaa, kukua na kuongezeka ubora, uzuri na uweza wa kuweza kutunza kumbukumbu kwenye ulimwengu wa roho, ili sasa zile taarifa zije kuletwa kwenye nafsi. Ndio maana maandiko pia anasema kwamba ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 14, anakuambia Paulo anakuambia naomba kwa roho, lakini pia naomba kwa akili. Kwa unapokuwa unaomba pia kwa akili sana, ina maana akili yako inakuwa active. Unapokuwa unaomba kwa roho sana, ina maana roho yako inakuwa active. Kwa taarifa utakazozileta rohoni, kwa sababu unakuwa na nguvu ya rohoni na nguvu ya kwenye nafsi, akilini, ina maana taarifa zote za Mungu utazipata. Lakini pia ni ngumu sana shetani kufanya ajenda za kutaka kukuangamiza au kushinda. Anaweza alete ajenda za kutaka kukufuatilia, lakini wote anashindwa. Sasa ukiwa unaona adui wanakufuatilia na wanashindwa, jua Mungu ameachilia neema kubwa juu ya maisha yako na ya ushindi dhidi ya maadui. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zidi kufuatilia mafundisho, zidi kupenda kufuatilia haya nayoyaweka, maana ni neema ya Mungu, ili tuweze kuzidi kujifunza naye, ili aweze kuachilia baraka na kutupa maono mengi sana kwenye maisha yetu, ili tusiwe watu wa kukosa ujumbe wa Mungu kwenye maisha yetu. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.